Earn an extra coin has left a woman in the county of Migori with fractured limbs thanks to her husband. Irene Atieno was assaulted by her better half, Michael Odhiambo, for allegedly learning a new language and using her newly acquired skills to offer translation services to foreigners working at a gold mine. Akisa Wandera tells us more.
28-year-old Irene Atieno from Mikei in Nyatike sub-county, Migori County, writhes in pain at the St. Joseph's Mission Hospital after she was assaulted by her husband, leaving her with fractured limbs for allegedly speaking in Kiswahili. The incident that happened Sunday night has also left the mother of four nursing serious soft tissue injuries. According to Irene, who works at Mikei Gold Mines, she had volunteered her services as an interpreter to foreigners to supplement her meager income. But that marked the beginning of her woes. Her husband of 7 years, Michael Odhiambo, was informed of her new side hustle and her ability to speak in Swahili, prompting him to launch investigations into his wife's newly acquired language skills.
Siku ya nne akasikia nimesema Kiswahili kwa hao watu, kwa sababu hao watu hajui Kijaluo. Sasa tunaongea Kiswahili na yeye hasikii Kiswahili. Akaenda nyumbani akamwambia bwanangu ati mimi nasema Kiswahili kwa huko kwa kazi. Mara ya tatu bwanangu akaenda kwake akamuuliza, leo anaongea na Kiswahili? Amesema ati ndio anaongea na Kiswahili na hao watu. Na hao watu wamechukua pesa akampea yeye, akaenda kununua mboga, alafu akapika tena akaosha vyombo.
After investigations, her husband visited the mines and on that particular day found her speaking in Swahili with the foreigners. This did not impress him one bit. It is then that he embarked on beating her up, leaving her with fractured limbs.
Alafu bwanangu akakuja kwa nyumba akasema, kwa nini unaongea na Kiswahili na hao watu? Ongea na Kiswahili na hao jamaa. Na hao watu hajui Kijaluo, tutaongea Kiswahili. Alafu akaanza kumpiga. Akampiga kwa sababu nimeongea na Kiswahili. Sasa akampiga mpaka akavunjika mkono yangu na mguu. Alafu akaondoka akaenda kumpigia simu kwa hospitali. Ambulance amekuja akachukua mimi mpaka hospitali.
Irene's husband, Michael, remains at large, and it is alleged that he has fled to neighboring country, Tanzania. Akisa Wandera, KTN News.